Sasa sisi baba yetu ni William Samoei Ruto. Hakuna cha kupandia, amechukua mama na ba, na ni lazima tumkubali. Alafu nchi ya Kenya inaendelea inakuwa peaceful. Na pia kama jamii ya Waluhya, Ruto pia alitembea na Walu. Yuko na Musalia huko, yuko na Moses Wetangula, yuko na Namwamba, hao wote ni Walu. Kwa hivyo sisi tutakubali kwa ajili hiyo ilikuwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili kiti ya president mpaka yeye aseme ye. Ya, ndio upate hii akili uwe na smartness ya ku outsmart watu wengine. Lazima tumkubali namna hivyo na nchi yetu iwe na peace, tuendelee mbele. Bas, hata sisi upande wa wafanyikazi tumepitisha, tumempa congratulation, tumemwambia aendelee, labda atasaidia wafanyikazi zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunafikiria. Tumekubali siku ya swearing in ambayo itakuwa ni Jumanne, tutawakilishwa huko pia na viongozi wa wafanyikazi siku hiyo. Hivyo sisi tumefanya nini? Tumekubali tutakuwa huko na tumeambia wafanyikazi wote waende huko kwa ajili nchi ya Kenya ni kubwa sana kuliko sisi zote, na tukiwa pamoja uchumi wetu utaendelea. Hizi shida tuko nazo tumuunge mkono akabiliane nazo. Basi akimaliza miaka 5, kama hajamaliza, is a young man, kitaka kuendelea mbele amalize program zake, basi because we will be governed. Sisi tutakuwa wale watu ambao tunatawaliwa na tutakubali mtawala ambaye atakayekuwa yuko kwenye kiti. We must accept that there must be changes and changes must be accepted. Ndio watu huishi kwa amani and the country goes ahead. In a democracy, people must accept democratic changes that are in place, whether you wanted them to be the way you wanted and you couldn't be able to achieve, but that is what is all about democracy. And our democracy is of age now and we must respect it, na kuwashukuru Wakenya kwa kutoleta fujo, kwa ajili kama kuna fujo ni wafanyikazi na wamama na watoto ndio huwa wanaumia. Fanya uchaguzi wa amani na biashara ikaendelea kama kawaida, ndege ziko, magari ya njia na kila kitu, na pia tukiwaunga viongozi wetu mkono, hata njaa itapungua, bei ya vitu itapungua. Tuwapatie nafasi wa reschedule, patie William Samoei Ruto nafasi atengeneze serikali yake vile anavyotaka, na sisi tutaendelea mbele vile tulivyokuwa tunakaa miaka hizo zingine zote. We have to accept that for the sake of having a peaceful nation that everybody coexists, our children have an access to schools and quality education, our grandchildren have a place where they can call a home, and our Kenyan people have a government that they can say we have our own government if we give that support and we remain united and peaceful. And I want also to take this opportunity kumshukuru Raila Amolo Odinga. Alikubali kwenda katika mahakama na basi, na pia hata kama hakufurahia matokeo ya mahakama akasema amekubali hiyo uamuzi wao, na akasema, akaambia watu angelipendelea kutoka katika roho yake nchi yetu iwe nchi ya amani na nchi ya umoja. And that is the country we want and that is the direction we want. Na watu wetu pia mjue, hata kama kuna serikali mpya, ni lazima sisi wenyewe tufanye bidii. Tutaendelea tu kuishi vile tulivyokuwa tunaishi katika tumashamba zetu. Ni lazima tujaribu kulima, kutafuta chakula. Mungu amewasaidia na mvua. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Moses Wetangula ambaye amechaguliwa jana kama speaker wa National Assembly. Huyo ni watatu sasa kulingana na hierarchy ya uongozi, na hiyo ni nafasi kubwa sana kwa hii jamii yetu ya Kibaluhya, na ataendelea namna hivyo na wengine ambao atakaoweka katika wizara mbalimbali. Sisi tutakubali, those are changes katika nchi ya kidemokrasia, na ni lazima tusikubali na tuwaunge mkono wafanye vile wanavyotaka. Wale ambao hawakupata, wale tulikuwa nao, Ruto amesema vizuri, watakuwa kwa upinzani. Wakiwa kwa upinzani pia diligently watafuatilia ni nini haijafanyika na nini inatakana ifanyike na kwa njia gani, na kumshauri vile walivyobeba Biblia katika bunge jana, ili nchi yetu iende sambamba bila maneno ya hasira na huyu na yule. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kuanzia wakati wa Mzee Jomo Kenyatta alipochukua, Mzee Moi, Mzee Kibaki, Uhuru kidogo vile vile alikuwa namna hivyo, alijaribu nafasi yake na nafasi yake ndio hiyo imekwisha, na ni lazima apeane nafasi hiyo kwa mwingine ambaye ni William Samoei Ruto, na pia tuangalie nafasi yake mpaka atakavyoachia yule atakayeachia baada ya muda yake vile Mungu alimpangia. Kama juzi sisi tulikuwa katika siasa kali, tukaenda kila pahali. Mimi ndio nilitembea na Raila dunia ya Kenya mzima. Nikirudi Nairobi nilikuwa najua hii kitu tumechukua, kumbe hiyo ni mambo yetu, si ndio? Sio ile ilikuwa imepangwa na Mungu. Eh? Hata nikaambia Wakenya msoee sauti ya rais. Sikujua nitarudi hapa nimwambie msoee sauti ya William Samoei Ruto. Unaona mambo ya Mungu. Mungu mnapanga yenu na yeye anapanga ya. Sisi tulienda kulala tukijua tumeshi. Kumbe sisi tunafanya siasa ambayo haina ujuzi. Eh? Ukiona watu wakimpigia makofi, ukiingia watu alia tuaje tuaje, wanasema sisi tuko na wa. Eh? Na William Samoei Ruto alikuwa na skills, political skills and political smartness, ndio? Wazungu wanasema outsmarting, akatu outsmart. Manne tawakilishwa huko pia na viongozi wa wafanyikazi siku hiyo. Kwa hivyo sisi tumefanya nini? Tumekubali takuwa huko na tumeambia wafanyikazi wote waende huko, kwa ajili nchi ya Kenya ni kubwa sana kuliko sisi sote, na tukiwa pamoja uchumi wetu utaendelea. Hizi shida tuko nazo tumuunge mkono, akabiliane nazo. Basi akimaliza miaka 5, kama hajamaliza is a young man, taka kuendelea mbele amalize program zake, basi because we will be governed. Sisi tutakuwa wale watu ambao natawaliwa na tutakubali mtawala ambaye atakayekuwa yuko kwenye kiti. We must accept that. There must be changes and changes must be accepted. Ndio watu huishi kwa amani, watu tuwe na umoja wa nchi yetu. Na pia nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Moses Wetangula ambaye amechaguliwa jana kama speaker wa National Assembly. Huyo ni watatu sasa kulingana na hierarchy ya uongozi. Na hiyo ni nafasi kubwa sana kwa hii jamii yetu ya Kibaluya, na ataendelea namna hiyo na wengine ambao atakaoweka katika wizara mbalimbali. Sisi tutakubali those are changes katika nchi ya kidemokrasia, na ni lazima tusikubali na tuwaunge mkono wafanye vile wanavyotaka. Wale ambao hawakupata wale tulikuwa nao, Ruto amesema vizuri, watakuwa kwa upinzani. Wakiwa kwa upinzani pia diligently watafuatilia ni nini haijafanyika na nini inatakana ifanyike na kwa njia gani, na kumshauri vile walivyobeba Biblia katika bunge jana, ili nchi yetu iende sambamba bila maneno ya hasira na huyu na yule. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kuanzia wakati wa Mzee Jomo Kenyatta alipochukua, Mzee Moi, Mzee Kibaki, Uhuru kidogo vile vile alikuwa namna hivyo, alijaribu nafasi yake na nafasi yake ndio imekwisha, Na ni lazima apeane nafasi hiyo kwa mwingine ambaye ni William Samoei Ruto, na pia tuangalie nafasi yake mpaka atakavyoachia vile atakayoachia baada ya muda yake vile Mungu alimpangia. And the country goes ahead na democracy. Sio ile ilikuwa imepangwa na Mungu. Eh? Hata nikaambia Wakenya mzoee sauti ya rais. Sikujua nitarudi hapa nimwambie mzoee sauti ya William Samoei Ruto. Unaona mambo ya Mungu. Mungu mnapanga yenu na yeye anapanga ya. Sisi tulienda kulala tukijua tumeshinda. Kumbe sisi tunafanya siasa ambayo haina ujuzi. Eh? Ukiona watu wakimpigia makofi, ukijua watu wale wanasema sisi tuko na wa. Eh? Na William Samoei Ruto alikuwa na skills, political skills and political smartness, ndio? Wazungu wanasema outsmarting, akatua outsmart. Lakini sisi hapa kwetu Western. Sasa kama Mwanga Range alikuwa mtu wa kanisa, si ndio? Wakati mama alipotea, Mwanga Range alikuwa anaishi kama mimi, si ndio? Si angelikufa na mtu mwingine kwa hii nyumba. Lakini yeye alikuwa mtu wa sasa hawa watoto yake wangeniingia wanakashereha dawa na mtu. Alibakachokora wasema wana kasherehe njira mtu kanatoka wapi? Ama tuseme sasa mimi nikipotea, hizo fu najua niko na mtu huyu. Huyo ndio baba ya. Sasa sisi baba yetu ni William Samoei Ruto. Hakuna cha kuambia amechukua mama na baba. Na ni lazima tumkubali. Alafu nchi ya Kenya inaendelea inakuwa peaceful. Na pia kama jamii ya Waluhya, Ruto pia alitembea na Waluhya. Yuko na Musalia huko, yuko na Moses Wetangula, yuko na Namwamba, hao wote ni Waluhya. Kwa hiyo sisi tutakubali kwa ajili hiyo ilikuwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili kiti ya president mpaka yeye aseme ye. Ya, ndio upate hii akili uwe na smartness ya kwa outsmart watu wengine. Lazima tukubali namna hiyo na nchi yetu iwe na peace, tuendelee mbele. Basi hata sisi upande wa wafanyikazi tumepitisha, tumempa congratulations, tumemwambia aendelee, labda atasaidia wafanyikazi zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunafikiria. Tumekubali them to be the way you wanted and you couldn't be able to achieve, but that is what is all about democracy. And our democracy is of age now. We must respect it na kuwashukuru wa Kenya kwa kutoleta fujo. Kwa ajili kama kuna fujo ni wafanyikazi na wamama na watoto ndio huwa wanaumia. Fanya uchaguzi wa amani na biashara ikaendelea kama kawaida, ndege ziko, magari ya njia na kila kitu. Na pia tukiwaunga viongozi wetu mkono, hata njaa itapungua, bei ya vitu itapungua. Tuwapatie nafasi wa reschedule, patie William Samoei Ruto nafasi atengeneze serikali yake vile anavyotaka, na sisi tutaendelea mbele vile tulivyokuwa tunakaa miaka hizo zingine zote. You have to accept that. For the sake of having a peaceful nation that everybody coexists, our children have an access to schools and very good quality education. Our grandchildren have a place where they can call a home, and our Kenyan people have a government that they can say we have our own government if we give that support and we remain united and peaceful. And I want also to take this opportunity kumshukuru Raila Amolo Odinga bali kwenda katika mahakama na basi, na pia hata kama hakufurahia matokeo ya mahakama, akasema amekubali hiyo uamuzi wao, na akasema, kaambia watu angelipendelea kutoka katika roho yake nchi yetu iwe nchi ya amani na nchi ya umoja. And that is the country we want, and that is the direction we want. Na watu wetu pia mjue, hata kama kuna serikali mpya, Ni lazima sisi wenyewe tufanye bidii. Tutaendelea tu kuishi vile tulivyokuwa tunaishi katika mashamba zetu. Ni lazima tujaribu kulima, kutafuta chakula. Mungu amewasaidia na mvua. Mimi niko na boma naishi huku kwa Masai, ndio nilijenga boma yangu huko. Huko mvua haijanyesha karibu miaka 2. Ng'ombe zinakufa, kila kitu. Hata zangu kutafuta nyasi saa ingine kutoka huko Nakuru. Kama huna pesa huwezi kuwa na ng'ombe ya maziwa. So nyinyi Mungu amempenda, mna mvua kila saa, mashamba ndio kidogo, lakini Mungu alifurahia nyinyi sana akampa mvua. Kwa hivyo hiyo tushamba twetu tudogo tutumie vizuri. Ukitoa muhogo hapa, weka viazi ndani. Ukitoa viazi, weka sukuma, weka mboga. Ukitoa ndizi, weka kitu kingine, mahindi kama hivyo. Ili kama iko njaa, ukitoka ukienda nyuma ya nyumba yako inakuwa kama vile ilivyokuwa zamani. Oiniao saka, oiniao shina, unatoa kitu kidogo kidogo, watoto wanapata chakula. Kama huna chakula ni ngumu sana, mnakaanga huko nyumbani kwetu. Nobula limondo.
SG wa COTU Mheshimiwa Francis Atwoli, tumkaribishe yetse akhushesie khuyesi ta.
Menyana khola muleshere ababa benyu bali ano nende basamwana benyu nende bamama benyu bosi pe bali ano. Ako niko kembere nako Nyasaye lira Jane Amuhoe ndibula Kapara asante.
Ndiulira abundu undi wesomere basenje, nimbola basenje benu betse bashesekho libukana. Kho mheshimiwa, mnakaribishwa.
Fiwe. Kwa mala ndalabola khuluya embara ulangalukhasilia khuluswahili sikila khulano abalawulira tawe. Akung adika abakomenya sinjire jokomenya chunguru fwani ubujo.
Oyawore uru? Oyawore uru donge? To tho en gima nitie. Donge? Ng'at motho ok en ng'ama olal jowadwa. Ong'ere ni tho ma katikati ru ibro tho. Koro gima wanyalo wacho thoni jowadwa onge. Koro Nyasaye kokeyo chambe nitie wach. Koro ang' nwaduok mana erokamano ni Nyasaye ma.
Mheshimiwa wakhabana uno lwa khabili khulwokhubera ise shene tsingufu tsikaribisha
Kola khunenyu ta na khuli nende omucheni.
Shindu shose shinyala khukhonya shanda shino shikali kario. Ndakhalala bango papa wanje ashira balano yababera bakofu balola angalia maneno kama hayo. Mboletsa nze khupira kwa bana bomwangale pole anji wengorwa kana lero kashi wa ndaro omwana omulayi ta lekhe baleshera abwene bandu ba Nyasaye ndakhe bosi abetsire khusinjira nenyu khumasika murio muno bandu ba Nyasaye.
bakana naye ananganga papa ori nisiendi mutiti anditsominja sana wangu khutsie mubindu bindi.
Mulembe bo.